Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi kama jamii ya Waislamu wa Nakuru. Kama mjuavyo, dunia mzima Waislamu katika nguzo yetu ya mwisho ya tano ni kwamba kuna mambo ya kwenda haji, na Waislamu ambao wako na uwezo leo wako kule nchi ya Saudi Arabia wakitekeleza ibada muhimu ya haji. Sisi ambao hatukupata nafasi ya kwenda kule, sisi tumetekeleza pia sisi ibada yetu ya kuswali swala ya Eid ile ya kuchinja.
Wewe vaa kanzu, vaa kanzu.
Ndio maana tumekusanyika hapa kama jamii ya Waislamu wa Nakuru, na kwa mara ya kwanza tumekuwa na umoja wa hali ya juu, kwa sababu mlikuwa mkienda zile Eid zingine unakuta wengine wanaswali Menengai, wengine wanaswali Rahma, wengine wanaswali Bondeni, lakini leo tumejumuisha Waislamu wote mahali pamoja hapa Afraha Stadium. Na hii ni jambo ambalo ilikuwa ikifanyika kitambo sana wakati kiongozi huyu alikuwa meya wa hapa, lakini vile stadium ikafanyiwa renovations, leo tunashukuru sana serikali ya kaunti kiongozwa na Governor Susan Kihika kutukubalia kuweza kutumia hii facility kuswalia hapa, na insha Allah tutakuwa tukiitumia kwa Eid zote zijazo, ili Waislamu wakuwe sauti moja, tuwe kitu kimoja.
Renovation.
Yangu ya mwisho tu ni kuwatakia Eid njema na kuambia tudumishe amani. Siasa ambayo Kenya hii tusikubali siasa za kikabila, za dini, za mirengo, lakini tuunganishe jamii zetu. Hii Kenya ni yetu sisi sote na nchi ni yetu sisi sote. Asanteni sana.
Kama area MCA, we have seen a emergence of gangs in town, and it's alleged that they are regime sponsored.
Yes.
What would you say?
It is unfortunate kwamba tunaweza kuwa na gangs operating in broad daylight in the name of restoring order in town, which is very wrong. Kwa sababu tunajua kwamba kazi ya kurestore order na security is specifically function ambayo iko na the security agencies, the legal security agencies. Kwa hivyo these issues of gangs ambao wanatembea town na kuparade na kusema ya kwamba wanataka kurestore order, I think it's uncalled for, it's illegal. Na kama the area MCA tumeregister our concern pamoja nikiwa na area MP na pia Mheshimiwa Arama, tumekuwa na county commander na county commissioner to address the same issue. Tujue pia ni akina nani hawa wanapatia hawa gangs nguvu kutembea town yetu mchana kuharass watu ama kupiga street kids in the name of restoring security. Asante.
Ni acha sasa pate sema ongea.
Acha mimi nizungumze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwanza ni furaha kubwa kwetu sisi Waislamu kuweza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha leo kukutana hapa kujumuika kwa sala hii ya Eidul Adha, kwa sababu ni muda wa miaka 7 hatujawahi kukutana hivi. Kumekuwa na mgawanyiko na leo imekuwa ni furaha kubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nawashukuru Waislamu wote kwa kujumuika hapa na kuitikia mwito wa kuja kusali pamoja. Hiyo ni kuonesha umoja wetu na tuendelee kuwa na huo umoja. Ujumbe wangu ni tuwe na amani. Baada ya hii sala tufanye amani, na pia tuwakumbuke wale majirani zetu ambao hawajiwezi na Waislamu wenzetu, ndugu zetu, tule Idi pamoja na wao waweze kufurahia pia wao. Na mwisho, ndugu zetu ambao wako Palestina, hatuna kuwafanyia isipokuwa kuwatilia dua. Mungu awajalie waweze kuwa na amani pia na Idi ya furaha. Wa hadha, alaikum salam.
Wacha tuende pia endelee.
Karibu hapa sasa.
Bismillahi rahmani rahim. Oh, sorry.
Wale songa sasa wenye wamemaliza.
Bismillahi rahmani rahim. Kwanza kabisa vile mmesikia, mimi naitwa Hassan Duale, MC hapa Nakuru na pia kiongozi hapa ya Waislamu hapa Nakuru. Ningependa tu kujiunga na Waislamu wote dunia mzima kuwatakia mandugu zetu na madada zetu dunia mzima Eidul Mubarak. Ibada kubwa leo ni kuhakikisha ya kwamba vile mmesikia imam ametutolea khutba, amesema ya kwamba ni muhimu sana tuchinje. Hiyo ni ibada kubwa sana, na wenzetu ambayo wako haji leo wanatimiza ibada yao ya kuwa kule haji. Mimi tu ningependa tu kuchukua fursa hii kuambia Waislamu tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushikana ili tuweze kufanya kazi pamoja. Hii kukaa hapa pamoja na kuweza kufanya ibada pamoja ni kitu ya maana. Vile mmesikia wenzangu wamesema hii kitu ilifanyika 7 years ago. So sisi kama viongozi hapa Nakuru tuko na furaha kuweza kukaa pamoja na kufanya ibada pamoja kama mandugu na madada hapa Waislamu.
Ya mwisho ni kuambia mandugu zangu na madada zangu Waislamu tuendelee kuunga hii serikali mkono, kwa sababu kuanzia independence hakuna serikali ambayo imetupatia nafasi kubwa kwa kikazi na kila sehemu katika hii Kenya kama serikali ya William Ruto. So sisi tungependa tu kuambia Waislamu, sisi hatuendi popote, tukaeni hapa, hapa ndio nyumbani kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mwito wa amani, mwito wa amani.
Mwito wa amani ni kuendelea kukaa pamoja, tusigawanywe katika msingi ya kikabila na watu wote. Kuna watu ambao wanazunguka wanajaribu kutugawa, lakini sisi sasa hizi Kenya we are very peaceful, na sisi tunataka kuendelea kukaa hivi kwa sababu ya baba na Rais William Ruto. Asante sana.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe yangu kwa Waislamu dunia mzima, Eid Mubarak. Ya pili kwa nani sasa hii?
Endelea Meya.
Ya pili tunaomba amani. Unapause kidogo amani, sawa?
Iko sawa.
Ya pili tunaomba amani nchi mzima. Tunajua ile mambo inaendelea. Ujumbe yetu kwa Waislamu nchi mzima ni turegister kipande, tukate kipande, turegister kura. Idadi ya Waislamu nchi mzima ni kubwa, ili tujue hii mrengo ya kabila hizi mingi inaendelea. Waislamu wa register kura kwa wingi ili tudumishe umoja na tujue mwelekeo yetu ni pande gani. Ya pili, hapa Nakuru watu walikuwa wameona Waislamu ni chache. Nafikiri leo wameona hata tumetangaza kwa siku moja Waislamu wakuje pamoja. Ilitangazwa jana na leo stadium imefurika. Kama tungekuwa tumepeana ilani wiki moja, hii stadium haitatosha Waislamu ya Nakuru town peke yake, si Subukia, si Naivasha, si Gilgil. So tunataka Waislamu waheshimiwe, na saa hii tunashukuru mandugu zetu ma MCAs, tunakata kipande na kura kwa wingi 2027 insha Allah, statement Waislamu penye wanataka wataweka insha Allah. Kwa hayo machache tunashukuru, asante.
Pengine tu political tolerance countrywide. Mwito wa amani countrywide kwa wanasiasa na Wakenya kuvumiliana kwa avoid hivi mambo ya vita, political crisis.
Kwa ile shida inaendelea nchi mzima, hii mambo ya kidogo ukabila, mrengo hii tuseme watu ya sehemu fulani, sisi tunataka hapa Nakuru, sisi tuliona post election violence vile ilikuwa. So tunasema tunataka amani. Hakuna kabila moja inaweza ongoza peke yake Kenya hii. Kenya na yetu yote, tudumishe amani, tukae pamoja kama mandugu na madada, ili amani ndio tunahubiri nchi mzima, sababu post election violence hapa Nakuru tulijionea, na mwenye sasa anahubiri vita na nini, tunasema kwa jina ya Mwenyezi Mungu ashindwe kabisa.
Kama the last and former mayor wa Nakuru, what can you say about security situation in the city?
Kama the last and the former mayor Nakuru, mimi naona.
Haya, majina jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Liban Mohamed Abdi, mimi ni kiongozi hapa Nakuru, one of the leaders, Muslim leaders. Jambo la kwanza ni kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak popote waliko. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambao kila mtu anafurahia, ni siku ambao ni muhimu kwa hasa watu wa Nakuru, kwa sababu ni jambo la si ya kawaida. Mara ya mwisho Waislamu kukutana hapa Nakuru na kufanya maombi kama hii ilikuwa miaka 7 iliyopita, na leo tunasema shukran kwa waliotuongoza kufanya kuhakikisha kwamba Waislamu wamekuta pamoja. Jambo la kwanza. Jambo la pili, umuhimu ni unity, umoja wa Waislamu. Waislamu popote tuko lazima tukuwe na ile umoja. Umoja ndio nguvu wetu. Tukikuja pamoja, hakika kwamba tutafaulu wote pamoja. Kwa hivyo Waislamu wote tufanye umoja inshallah, hasa watu wa Nakuru tuhakikishe kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Siasa siku hizi ni numbers. Kama mko na numbers na mko na umoja, mtafika pahali popote na mna haki ya kuitisha chochote ambacho mtataka kwa kaunti yote. Jambo la tatu inaenda kwa kaunti Nakuru, security. Amani ya Nakuru kwa sasa iko kwa mkono. Kila siku unasikia kwamba kuna watu walikufa, kuna watu waliuawa, na hiyo ni kuonyesha kwamba kuna ukosefu wa amani. Na hasa Nakuru ni mji ambao tunategemea biashara. Wanabiashara wakiwa na wasiwasi, hakuna biashara itafanyika kwa sababu ya insecurity. Kwa hiyo tunaomba kwamba wenye hasa wanategemea security, ambao wanasimamia security, they should take their responsibility. Wahakikishe kwamba Nakuru County imerudi kwa mkono. Amani ndio kila kitu.
Kwa hivyo tunaomba hasa wanabiashara hawatafanya biashara mahali ambao hakuna amani. So security department, please, they should take control of whatever they are supposed to do. Hawa ndio jukumu ni kwao, na sisi wanabiashara tunatakana tufanye biashara mahali ambao iko na amani. So my request ni kwamba Nakuru ibaki vile ilikuwa mahali ya amani, na wenye wanahusika na security inshallah they should take responsibility na town irudi na amani. Ndio watu wafunge biashara zao wakati wanataka na wafungue wakati wanataka. Si unafungua biashara kwa kuwa na wasiwasi. Haujui saa ngapi utavamiwa, haujui saa ngapi utaingiwa, na hapo security ikiwa hivyo biashara haitafanyika na county revenue collection pia itaenda chini kwa sababu hatutakuwa na mahali ya kutoa hiyo revenue. Revenue tunatoa kutokana na ile biashara tunafanya. Kama itakuwa na wasiwasi, kwa hivyo Nakuru County Security Department, I think also they should take responsibility na wahakikishe kwamba Nakuru County imebaki vile ilikuwa. Otherwise tunawatakia Waislamu wote palipo wako the whole world, tunawatakia Eid Mubarak na tunasema kwamba na tukue na amani inshallah popote wako, tuombe amani kutoka Nakuru County. Tunawatakia Eid Mubarak na tunasema minal faizin minal aidin, taqabbal Allahu minna wa minkum sayyil amar. Shukran wa jazakumullahu khair.
Amin.
Vilevile kuna wazazi wa mtoto Said ama Said Abdulrazak pamoja na Amir. Tafadhali mkiwaona watoto ama ukiona mtoto mlete hapa kwenye gari tunalotangazia kuwaunganisha na wazazi wao. Tafadhali. Kuna mwanafunzi ama mtoto Ibrahim Ahmed pamoja na Said Abdulrazak pamoja na Amir. Jamani, wapo mnaona mtoto kidogo amechanganyikiwa, haendi haelekei, mlete hapa kwenye gari, wazazi wao wako hapa waweze kuunganishwa nao tafadhali. Vilevile kuna mzazi wa mtoto Muhammad Abdirizak ana 11 years, miaka 11.
Salamu alaikum.
Tafadhali mzazi yuko hapa kwenye gari, Muhammad Abdirizak, tafadhali aletwe ama yeyote ambaye anaona mtoto kidogo hajui afanye nini, mlete hapa kwenye gari. Muhammad Abdirizak
Tulia nafasi hapo.
Pamoja na Amir. Tafadhali ukiwaona hawa watoto au unapomwona mtoto yeyote kidogo hajulikani ama ajui aende wapi wapi waelekea, tafadhali mlete hapa kwenye gari tunalotangazia tuwaunganishe na wazazi wao. Kuna Mohamed Abdirizak, Ibrahim Ahmed, Said Abdirizak pamoja na Amir. Tunaomba watoto tafadhali muweze kuwaleta. Wamechanganyikiwa.
Wewe umeshuka?
Gari si Sheikh Salim.
Wachana hadi soco soco hala hadlina idig socda. Fozi, soco gacanta afka.
Eid Mubarak. Hapo hii kazi iko sawa. Assalamu alaikum. Eid Mubarak.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hii siku na kutuneemesha insha Allah. Alhamdulillah, tumefanikiwa kurudishiwa alhamdulillah pahala ambapo tungepata jamaa kwa wengi, naye ni Afraha Stadium. Tunashukuru sana pia serikali kwa kutuweza kuturuhusu leo, maanake watu walikuwa wengi sana. Alhamdulillah, tumeswali kwa amani, kumekuwa na nidhamu nzuri na alhamdulillah tunafurahia, ni siku ya furaha. Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal.